Katibu Mkuu wa Viwanda na Biashara Bwana Ulledi Mussa ameyasema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa hafla ya KAIZEN ya kuwazawadia washiriki waliofanya vizuri zaidi wakati wa mafunzo ya majaribio ya kufundisha mbinu za uzalishaji bora viwandani yanayoendeshwa na Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kushirikiana na Shirika la Japan la Ushirikiano wa Kimataifa JICA kwa kuzingatia falsafa ya Kijapani ya KAIZEN.
Vile viwanda ambavyo vimeshafanya hii KAIZEN vingi vimeongeza ufanisi kwa mpaka asilimia 25. Na ukiwaona wale wafanyakazi wale wanavyofanya katika ile mazingira, unaona kabisa wana raha. Kwa hiyo wanatoa nguvu zao zote katika kuzalisha. Tofauti na mfanyakazi ambaye anakuwa katika mazingira mabovu.
Wakati wa hafla hiyo, Katibu Mkuu Bwana Ulledi Mussa alizitunuku kampuni ya uhandisi BSK Engineering, kampuni ya kutengeneza sabuni ya GNB Industries, kampuni ya Trans Auto Parts Limited na kampuni ya East African Cables zawadi zao baada ya kutangazwa kuwa washindi. Pia katibu mkuu huyo aliwakabidhi zawadi za ukufunzi bora kwa wakufunzi Janet Sonkondo, Godwin Mwemelo, Richard Jackson na Jane Liatu. Akitoa shukrani, mwenyekiti wa taasisi ya sekta binafsi nchini TPSF Dr. Reginald Mengi amepongeza mpango huo wa majaribio na kutaka uenezwe nchini kote kwa vile litawasaidia sana wazalishaji wadogo na wakati, na kusisitiza kuwa maisha ya baadaye ya Watanzania hayategemei viwanda vikubwa bali viwanda vidogo vidogo na vya kati.
Our future does not lie in creating big industries, big plants. I think it helps to focus more and more on SMEs. That will not only create wealth to the people at broad level, but it spreads equality in income much more than when people have to work for a single large enterprise.
Mapema mwakilishi mkazi wa JICA nchini Bwana Toshio Nagase alisema falsafa ya KAIZEN inayofundishwa kwa majaribio katika mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro na Dodoma inafundishwa nchini kipindi ambacho Rais Dr. John Pombe Magufuli amepania kujenga Tanzania ya viwanda.
As you all know, Dr. John Magufuli, the new president, has mentioned in his speech at his inauguration that developing industries such as textiles, leathers, and food processing is the key for economic growth and job creation in Tanzania. KAIZEN, as we covered today, is a practice as well as a philosophy for quality and productivity improvement